Hata senti 5. Mungu akisema achukue pumzi yake, sijui ni nini kitakachoendelea. Ninakusihi twende mbele za Mungu kwa njia ya toba, twende msalabani kwa njia ya toba, twende tukikimbilie kiti cha enzi, twende mbele za Mungu. Omba rehema kwa ajili yako, omba rehema kwa ajili ya familia. Watoto msicheze, twendeni mbele za Mungu mkaombe rehema. Watoto msicheze kanisani, twende mbele za Mungu. Mzazi, msimamishe mtoto aombe, usimwache mtoto acheze kanisani. Twende mbele za Mungu kwa njia ya toba na rehema, tuelekee msalabani. Kwake kuna rehema, kwake kuna uzima. Nikwambie mtu wa Mungu, tuko kama tulivyo kwenye uchumi, tuko kama tulivyo kwenye magonjwa, ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi imetufanya tukae kwenye magonjwa, dhambi imetufanya tuwe masikini. Tukiwa hatuna dhambi lazima tuvuke, tukiwa hatuna dhambi lazima tubarikiwe. Hatujabarikiwa kwa sababu ya dhambi. Ukiwa unataka kuvuka mahali ulipo, twende mbele za Mungu kaomba rehema. Lakini ukitaka kubaki na umasikini, ukitaka kubaki na magonjwa, basi usiende mbele za Mungu. Jitakase kwa ajili yako. Yamkini kuna dhambi babu zetu walifanya, zimekuwa tanzi kwetu, bibi zetu walifanya, zimekuwa tanzi kwetu. Yamkini kuna damu zilizokuwa na hatia wamemwaga, zimekuwa kikwazo kwetu, zinapiga kelele mbele ya kiti cha enzi, asifanikiwe, asifanikiwe. Nyamazisha damu hiyo, nyamazisha damu hiyo, twende mbele za Mungu. Yakamandara kaposika raba rabosha kamondo lobosika mandara kapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu le hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu le hai, Baba, nakisogelea kiti chako cha rehema nikiwa kama mjoli wako mfalme wa amani, ninakisogelea kiti chako cha rehema Mungu, ninakuja mbele ya kiti chako cha rehema, ninakisogelea kiti chako cha rehema Bwana, nikilileta na kanisa la nyumba ya Injili inayobadilisha Bwana, nikileta na madhabahu ya nyumba ya Injili inayobadilisha Bwana, nikiwaleta watoto kwa kike na wa kiume mbele zako Bwana, nikimleta mtoto kwa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume mbele zako kwa njia ya toba. E Mungu uketie mahali pa juu, Baba, tunajua kwako kuna rehema, tunajua kwako kuna uzima, tunajua kwako kuna msamaha. Ndio maana asubuhi ya leo Bwana tumetambua ni wapi tulipokukosea, tumetambua ni wapi tulipoanguka, tumetambua ni wapi tulipojikwaa Bwana. Baba, neno lako linasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Baba, neno lako linasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. E Yesu, asubuhi ya leo, e Mfalme uketie mahali pa juu, tunakuja na watoto wetu Bwana, tunakuja na biashara zetu, tunakuja na mifugo yetu, tunakuja na uchumi wetu kwa njia ya toba Bwana, kwa njia ya toba. E Mungu, tumetenda yasiyofaa, tumetenda ya uhaini, tumejenga ya upumbavu, tumetenda machafuko machoni pako Bwana. Rabosika rabosha kamandarakapa ratakarabosikarabosokorobosika mandarakapa rema ikarobosika mandarakapa. Kwetu kuna haya ya uso, he Mfalme, kwetu kuna simanzi ya moyo, simanzi ya moyo, simanzi ya moyo. Hatustahili hata kuliita jina lako e Yesu, hatustahili hata kulitaja jina lako, hatustahili hata kusogea patakatifu patakatifu pako, kwa sababu ya wingi wa dhambi, kwa sababu ya uovu wetu. E Mungu uketie mahali pa juu, ninakuja kwa njia ya toba kwa ajili ya babu zetu na babu zetu waliotutangulia, e Mungu, kwa ajili ya babu wa babu na bibi wa bibi, upande wa baba, upande wa mama. Ni kweli Mungu alimwaga damu zisizokuwa na hatia. Ni kweli Mungu alihukumu wasiostahili kuhukumiwa. Ni kweli Mungu alidhulumu wasiostahili kudhulumiwa. Hata leo tumekuwa katika dhambi, hata leo tumekuwa katika dhambi, hata leo tumeshindwa kwenda kwa sababu ya uovu wao. Baba, katika jina la Yesu, ninatubu uovu wao, ninatubu uovu wao, ninatubu uovu wao. Rabosika mandara kaposhika mandara kapa. Shetani amepata uhalali wa kutushikilia. Shetani amepata uhalali wa kushikilia mali zetu. Shetani amepata uhalali kwa kushikilia huduma yetu.
Kwa sababu ya dhambi za wazazi. Asubuhi ya leo nimetambua kwa mamlaka ya jina la Yesu, ni kweli wao walitoa kafara, ni kweli wao walitoa damu za wanadamu, ni kweli wao walitoa damu za watoto wachanga. Asubuhi ya leo, ye Mungu ketie mahali pa juu, shetani na malaika zake ninawalipa damu ya Yesu kwa njia ya toba, ninawalipa damu ya Yesu, kafara iliyokuu kuliko zote, nikiomba rehema kwa ajili ya uovu wao, nikiomba rehema kwa ajili ya nchi. Baba, nakuja mbele zako kwa ajili ya nchi yangu Tanzania, ninatubu hata kwa ajili ya rais wangu Mama Samia Suluhu, ninaomba rehema hata kwa ajili yake, ninaomba rehema hata kwa ajili yake, ninaomba rehema kwa ajili ya kaimu wa rais, ninaomba rehema hata kwa ajili ya waziri mkuu, ninaomba rehema hata kwa ajili ya jopo lote la marais Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya mfalme amani. Ninaleta mbele zako majaji, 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 ninaleta mbele zako Bwana. Riboso korobosika mandala kapa yatakarabosika rabosha kamandala kapa riboso korobosika mandala kapa rabosha karabosika mandala kapa. Ninawaleta majaji yote mbele zako kwa njia ya toba, e Mfalme. Ninakuja mbele zako kama mjoli wako Bwana. Ninawaleta majaji wa Tanzania mbele zako nikiomba rehema kwa ajili yao. Ninawaleta wanasheria wote, mahakimu wote mbele zako kwa njia ya toba, e Mungu. Aliyestahili kuwa huru amefungwa na aliyepaswa kuwa mfungwa amekuwa huru. Mungu, ninaungama kwa ajili ya dhambi hiyo, ninaungama kwa ajili ya wafungwa walioko magerezani. Yamkini wengine Mungu wanatumikia kifungo lakini hawakutenda dhambi. Mungu, ninaomba rehema kwa ajili yao leo, ninatubu kwa ajili yao Bwana. Ninawaleta wagonjwa walioko majumbani mbele zako kwa njia ya toba, e Yesu. Ninawaleta wagonjwa walioko majumbani kwa njia ya rehema, rehema. Baba, neno lako linasema hakusamee maovu yako yote na akuponye na magonjwa yako yote. Hakusamee maovu yako yote, akusamee maovu yako yote na akuponye na magonjwa yako. Ninatubu hata kwa ajili ya wagonjwa wa kansa Baba, wagonjwa wa kansa walioko majumbani na walioko Ocean Road, rabosi kamanda la kapa. Yamkini dhambi imewafanya wafikie pale walikofikia. Dhambi imewafanya wawe wadhaifu. Dhambi, wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa moyo, wagonjwa wa kisukari, kila aina ya ugonjwa Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini. Rabosi karabosha kamanda la kapa ikamondolobosika mandala kapa ratakarabosika raboshika mandala kapa. Neno lako linasema, neno lako linasema, tukisema hatuna dhambi twajidanganya. Neno lako linasema, e Mfalme, tukisema hatuna dhambi twajidanganya na kweli haipo ndani mwetu. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya wagonjwa. Ninawaleta wagonjwa wa Tanzania mbele zako, ninawaleta wagonjwa kwa njia ya toba mbele zako, e Mungu. Rabosi karaboshika mandala kapa ratakarabosi karabosokorobosika mandala kapa ikamanda kaposikaraba. Wengine wameshindwa hata kufungua kinywa chao kuomba rehema, wengine hawawezi. Riboso korobosika mandala kapa. Kama kanisa, watu wa Mungu, twende mbele za Mungu tukaombe rehema kwa ajili ya magonjwa. Haijalishi wewe una mgonjwa, haijalishi wewe una mgonjwa nyumbani mwako, twende mbele za Mungu tukaombe rehema kwa ajili ya wagonjwa wa kansa kule Ocean Road. Rabosi karabosha kamanda la kapa. Omba rehema kwa ajili ya wagonjwa wa moyo, omba rehema kwa ajili ya wagonjwa walioko ICU, omba rehema kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini. Ninakusihi usinyamaze. Kuna mahali wanapitia hawawezi kwenda, hawawezi kutamka. Rehema kwa ajili ya wagonjwa, omba rehema kwa ajili ya wagonjwa. Riboso korobosika mandala kapa ratakarabosika mondorobosika raba yarabosekerebesika mandala kapa sikarabosokorobo. Rehema, Rehema, rehema. Tumekuwa wagonjwa kwa sababu ya dhambi. Tumekuwa wadhaifu Yesu kwa sababu ya dhambi. Dhambi, dhambi, dhambi. Dhambi imetuficha mbali, imetutenga mbali na uso wako e Mfalme. Rabosika mandarakapa. Dhambi imetufanya e Mungu umetugeuzia kisogo. Riboso korobosika mandarakapa. Neno lako linasema, neno lako linasema, dhambi zenu zikiwa nyekundu kama bendera, dhambi zangu zikiwa nyekundu kama bendera, mimi Mungu nitazitakasa. Baba, takasa uovu wetu, takasa uovu wa watoto kwa nyumba Injili inaobadilisha, takasa uovu wa Mtanzania mmoja mmoja, takasa uovu wa wagonjwa Bwana. Riboso korobosika mandala kapa. Na Mungu ukasema atubuye dhambi zake na kuziacha, atubuye dhambi zake na kuziacha, mimi Mungu nitazifuta, nitazitenga naye kama ilivyokuwa mbali, mashariki na magharibi, mashariki na magharibi. Rabosika raboshokorobosika mandala kapa, mashariki na magharibi, ramandala kaposika robosokoroboshika mandala kapa, mashariki na magharibi, rataka mandala kaposika rabosokorobosika mandala kapa, mashariki na magharibi ya Yesu, rataka mandala kaposika rabo rotokorobosika mandala kapa, mashariki na magharibi, mashariki na magharibi ya Mfalme, ratakamandala kaposika raba. Ninawaleta, ninaileta makabila ya Tanzania, makabila zaidi ya 120, Mungu, ninayasogeza kwenye kiti chako cha rehema, ninayasogeza kwenye kiti chako cha rehema, makabila zaidi ya 120 ninayasogeza kwenye kiti chako cha rehema. Ninaleta kabila moja moja kwa njia ya toba na rehema, kwa njia ya toba na msamaha. Ninatubu kwa ajili ya Mtanzania mmoja mmoja Bwana. Ni kweli Mungu tumeabudu mashetani, ni kweli Mungu tumeabudu mizimu, ni kweli Mungu tumeabudu waganga, ni kweli Mungu tumeabudu yasiyofaa, tukasema wao ndio miungu yetu, tukasahau kwamba wewe ni Mungu wa miungu, tukasahau kwamba wewe ni mfalme wa wafalme. Rikarabosika mandarakapo raboshokorobosikaraba ratakamandarakaposikaraba. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, rehema. Ni kweli babu zetu walimwaga damu zisizokuwa na hatia. Ni kweli babu zetu waliabudu miungu. Orobo sokorobo sikarabo shondorobo sikaraba ratakarabo robo sikaraba. E Yesu ikarabo sikarabo sokorobo. Yesu akawaambia wale wanawake, msinililieni mimi, jililieni nyinyi na watoto wenu. Baba, tunakuja mbele zako kwa machozi, kwa machozi, kwa njia ya toba. Rita karabo sikarabo sokorobo sitoba. Toba na rehema, toba na rehema, toba na rehema yakamandara kapo sikarabo. Rehema, rehema, rehema. Ninaomba rehema hata kwa ajili ya jeshi la polisi. Baba, ninaomba rehema hata kwa ajili ya jeshi la polisi. Baba, ninaomba rehema hata kwa ajili ya majeshi yote Bwana. Ninaungama kwa ajili ya majeshi ya Tanzania. Ninayaleta mbele zako kwa njia ya toba na rehema. Ninaomba rehema kwa ajili ya wabunge. Ninaomba rehema kwa ajili ya wabunge. Ninaomba rehema kwa ajili ya naibu spika.
Ninaomba rehema kwa ajili ya mawaziri wote. Ninaomba rehema kwa ajili ya mkoa mmoja mmoja. E Mungu, ninauleta mbele zako Bwana, nikiachilia damu yako ya msamaha kwenye mkoa mmoja mmoja, nikiachilia damu yako ya utakaso kwenye mkoa mmoja mmoja. E Mfalme, nikiachilia damu yako ya msamaha kwenye mkoa mmoja mmoja, mikoa yote ya Tanzania ninazileta mbele zako kwa njia ya toba, wilaya moja moja za Tanzania. Ninaomba rehema kwa ajili ya wilaya moja moja. E Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya wilaya moja moja za Tanzania. Ninaomba rehema kwa ajili ya wilaya moja moja na vitongoji vyote Bwana, ninavileta mbele zako kwa njia ya toba, na zile nyumba kumi kumi ninazileta mbele zako kwa njia ya toba Bwana. Ribosokorobosika mandalakapa ratakarabosika mandalakaposika raba. Ninaomba rehema kwa ajili ya mipaka ya Tanzania. Imeruhusu viingie vitu visivyostahili Bwana. He Mungu, mipaka yetu imekuwa wazi, ikaingiza vitu visivyostahili Bwana, ikaingiza miungu ya kigeni, ikaingiza miungu ya kigeni, ikamruhusu shetani kupata uhalali wa kutuatamia Bwana, ya kutupepeta kama ngano. He Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya mipaka. Ninaomba rehema kwa ajili ya mipaka ya Tanzania. Ninaomba rehema kwa ajili ya mipaka ya Tanzania. Ninaomba rehema kwa ajili ya mipaka ya Tanzania. Riboso korobosikaraba. Nikiachilia damu ya utakaso kwenye ile mipaka. Ninamwaga damu ya utakaso kwenye ile mipaka. Damu ikanene mema kwenye mipaka ya Tanzania. Damu ikanene rehema kwenye mipaka ya Tanzania. Damu ikanene msamaha, msamaha kwenye mipaka ya Tanzania. Roho Mtakatifu tusaidie. Yamkini hatuwezi kuomba rehema ipasavyo. Rabo shikamandalakapa. Tufundishe Roho Baba. Roho Baba tufundishe. Roho Baba tufundishe kuomba rehema. Yamkini hatuombi ipasavyo. Yamkini ribosika raboshokorobosika mandalakapa. Roho Mtakatifu rakamandalakaposika robosokorobosika raba. Roho Mtakatifu ikamandalakaposika raba. Roho Mtakatifu yakamondorobosika raba. Yakapasakarabosi raba. Robosokorobosika mandalakaposika raba. Ratakamandalakaposi sira. Yakabasokorobosika rabosokorobosika mandalakapa. Ikamandalakaposika raboshakaraba. Mtu wa Mungu usinyamaze. Mtu wa Mungu usinyamaze. Usinyamaze, usinyamaze. Omba rehema kwa ajili ya uzao wako. Ukiwa ni mwanamke, kamata tumbo lako, omba rehema kwa ajili ya hilo tumbo lako. Omba rehema kwa ajili ya uliowazaa. Ikiwa ni mwanamke, omba rehema kwa watakaozaliwa na wewe. Ikiwa ni mwanamke, kamata viuno vyako, tubu kwa ajili ya uliowazaa. Rikarabosikaraboshakamandalakapa. Tubu kwa ajili ya uliowazaa. Ikiwa ni mwanamke, kama mwanamume, kamata viuno vyako, tubu kwa kumaanisha, tubu kwa kumaanisha. Kuna mahali hatuwezi kwenda kwa sababu ya dhambi. Kuna mahali hatuwezi kwenda kwa sababu ya dhambi. Dhambi imekuwa tanzi kwetu, dhambi imekuwa mateka kwetu, dhambi imewatamia watoto wetu. Rakarabosika rabosokorobosika mandalakapa yakamandalakaposika raba ritakarabosokorobosi mandalakaposikelebe ikamandalakaposikaraba. Ukinyamaza mbingu zitakushangaa. Haujui kama kesho utapata neema ya kwenda mbele za Mungu. Haujui kama kesho utaweza kufungua kinywa chako. Nimekuambia tuko kama tulivyo ni kwa neema. Wapo ndugu zako waliogongwa jana, wako ndugu zako waliogongwa jana na mauti ikawachukua.
Karaboso korobosika mandalakapa. Nirehemu mimi na nyumba yangu, e Mfalme, nirehemu mimi na watoto wangu. Ni kweli Bwana, ni kweli, sistahili kuliguza vazi lako, lakini niko kama niliko kwa rehema na neema. Rabosika raboso korobosika raba ikamandara kaposika raba yatakamandara kaposo korobosika raba yatakamandara kaposika raba rikoloboso korobosika raboso korobosika raba. Damu yako Yesu itakase injili inayobadilisha, itakase injili inayobadilisha. Rikamandara kaposika raba yakaraboso korobosika mandara kapa. Imondorobosika mandara kapa ratakarabosika mandara kapa yatakamandara kapa sakarabosokorobosi itakamandara kaposika raba. Rehema, rehema ikarabosika mandara kapa. Wakati mwingine Mungu umesema nasi kwa habari ya neno lako, kwa habari ya wagonjwa, kwa habari wasiojiweza, kwa habari ya yatima na wajane, lakini Mungu hatukufanya. Mungu tunaomba rehema. Wakati mwingine kama waombaji hatukusimama kwenye nafasi zetu kuomba kwa ajili ya nchi, kuomba kwa ajili ya taifa, kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Mungu tunaomba rehema, tunaomba rehema Mfalme, tunaomba rehema Mungu, tunaomba rehema Mungu wetu na Baba yetu ketie mahali pa juu. Tunaungama kutubu kwa kumaanisha, tunaungama kutubu kwa kumaanisha ile damu yako iliyomwagika msalabani, ile damu yako iliyomwagika pale msalabani, ituoshe na kututakasa, ituoshe na kututakasa, ituumbie kitu kipya Bwana. Ni maombi yangu Yesu, futa majina yetu Bwana kwenye kile kitabu cha hukumu, kwenye kile kitabu cha hukumu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo Baba, futa majina yetu, majina ya watoto wa nyumba yako inayo injili inayobadilisha. Baba, futa majina yetu, ni maombi yetu Mfalme, futa majina yetu na uyaandike kwenye kitabu cha uzima, uyaandike kwenye kitabu cha uzima. Riboso korobosika mandala kapa. Baba, tumekuwa tunavyo kwa sababu ya dhambi, tumekuwa tunavyo kwa sababu ya dhambi. Baba, tumekuwa maskini kwa sababu ya dhambi, hatuwezi kwenda kwenye kusudi lako kwa sababu ya dhambi. Raboso korobosika mandala kapa rimandala kaposika raba ratakamandala kapo raboso korobosika mandala kapa. Baba, tunaomba rehema ikiwa watoto wako, tunaomba rehema chini ya kiwango. Ikiwa watoto wako kuna mahali tulipaswa tuguse kwa ajili ya rehema, lakini Mungu hatujagusa, lakini Mungu hatujagusa. Mungu chunguza mioyo, tunaomba rehema kwa ajili ya dhambi hiyo. Yamkini kuna mahali tutakiwa tupomoke, tuombe rehema kwa ajili ya swala fulani, lakini Mungu hatujapagusa. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya dhambi hiyo. Yamkini Mungu, yamkini tunakuja mbele zako kwa njia ya toba kwa muda mchache, yamkini tunakuja kwa njia ya toba kwa muda mchache. Turehemu Bwana, turehemu Yesu, turehemu Bwana. Ribosokorobosikaraba ratakamandalakaposikaraba. Yamkini Mungu ritakamandalakaposikaraba rabosokorobosikamandalakapa. Baba, takasa masikio yetu ya ndani, takasa mioyo yetu imebeba wanadamu badala ya kubeba wewe, Mfalme. Tumewaweka wanadamu ndani ya mioyo yetu, tumeweka yale waliotutenda wanadamu. Baba, takasa mioyo yetu, Ya utakaso. Sante kwa ajili ya msamaha. Sante kwa kutupa nafasi ya pili. Sante kwa kutufanya tena watoto wako. Sante kwa kutufutia dhambi, e Mfalme Adonai, niko ambaye niko. Sante kwa kusema ndio kwetu kwa ajili ya utakaso. Baba, wewe ukisema ndio, hakuna mwanadamu awezaye kusema hapana. Tunakushukuru kwa ajili ya kusema ndio kwa utakaso. Mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya msamaha. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya msamaha. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya utakaso. Umefutiwa deni la dhambi. Kwa kupigwa kwake wewe umekuwa mzima. Kwa kupigwa kwake yeye wewe umekuwa mzima. Yesu alipigwa pale msalabani, alikulipia deni, sidaiwi tena. Yesu amenilipia deni. Yesu amenilipia deni. Arabosikaraboshokorobosika mandalakapa reta mandalakaposikaraba yakamandalakaposikarobosokorobosikamandalakapa. Mshukuru Mungu kwa kumaanisha. Mshukuru Mungu kana kwamba kesho hautomwambia tena Mungu asante. Mshukuru Mungu kana kwamba kesho na kesho inakupasa kumwambia Mungu asante. Kesho inakupasa kwenda mbele za Mungu kwa kushukuru. Mshukuru Mungu, amekulipia deni. Hauko kwenye laana, hauko kwenye laana tena. Ile laana ya ukoo imefutwa. Riboso korobosika mandalakapa ratakarabosika hobosokorobosika mandalakapa itakarabosika mandalakapa yakamondorobosika